Habari wa Afrika, hamujambo? Mimi kama Queen wa Amani ya Africa ningependa kumwambia President Uhuru Kenyatta, na hii ni message yangu ya mwisho kumwambia, pia kuambia serekari ya Kenya na serikali zimoja za Afrika. Ndiyo, ningependa kuongelea wasichana wa Kenya pamoja na wamama wa Kenya pamoja na wa nchi zingine za zimoja za Afrika wanaoenda Saud Arabia. Tumesikia mara nyingi kwamba wamama kutoka Kenya na wadada kutoka Kenya wameenda Saud Arabia wakauawa na Waarabu wa huko. Na tumesikia kwa jinsi nani kila siku maiti yanakuja yanaletwa na nani na hao wamama wadada waliouawa Saud Arabia. Kwa hiyo lengo langu ni nini? Tangia leo nakwambia President Uhuru Kenyatta na serekari yako, narudia tangia leo, simamisha visa za wakina mama wa Kenya, wakina dada wa Kenya kutoenda Saud Arabia tena. Narudia tangia leo, simamisheni visa. Mkirudia kupatia visa ya ama kuarau kwenye uwanja wa ndege mumama yetu wa kutoka Kenya ama mdada yetu wa kutoka Kenya kwenda Saud Arabia, mtakuja kuchukuliwa hatua kali. Narudia tena, mtakuja kuchukuliwa hatua kali. Ndiyo. Kwa nini mnaacha wamama wa Kenya, wadada wa Kenya wanazidi endelea kuuawa Saud Arabia? Hii inapita inanionyesha kwamba Embassy ya Kenya ambayo iko Saud Arabia haifanyi kazi yoyote. Inapita inanionyesha kwamba nyinyi serikali ya Kenya hampendi wamama, hampendi wadada wa raia wenu. Ingalikuwa mnawapenda hamungewaacha wazidi endelea kuuawa ini Saud Arabia. Ingalikuwa mnawapenda hamungeendelea kuwarau wamama na wadada wa Kenya kwenda Saud Arabia. Nchi zingine zimoja za Afrika zinazoobey our human rights law, nikiwaambia story moja, kuna wa nani Pasco, kuna grupe moja ambayo lilikuwa linauza wasichana wa Kiafrika kwenda kuwauzisha huko Saud Arabia kuwaua. Wamama wamoja waliambiwa nani kule Burundi kwamba wanani paske kwa nao wa agent kwamba wamewapatia nani, they have found a job for them in Saud Arabia, kwamba waende Saud Arabia wakatumike kazi. Kumbe walikuwa wameenda kufanyeje? Kuwauzisha ili wawe wa Saud Arabia wakawaue. Kwa hiyo wao wamama walitoka Burundi wengi wakataka kupandia ndege nani Uganda ili waende Saud Arabia kuuawa, lakini nashukuru Mungu President Kaguta Yoweri Museveni na serikali yako walivijua, hawakuruhusu hao wamama na wadada kuna ni kupanda ndege ili waende Saud Arabia, kwa sababu wanajua Saud Arabia ni nchi mbaya, wanajua uuaji unaofanyika kule. Kwa hiyo thank you so much President Kaguta Yoweri Museveni na serikali yako, asante sana. Ndiyo, kwa hiyo ninashangaa ni kwa nini serikali ya Kenya ina allow wamama wadada kuendelea kwenda huko Saud Arabia, na wakati wanajua kwamba wanazidi nani nchi ya Saud Arabia ni mbaya, na wakati wanajua kwamba nani uuaji unazidi endelea na wanazidi endelea kuwa watoto wao. Ninashangaa sana. Na kuomba President Uhuru Kenyatta, fanya haraka na serikali yako pamoja na embassy yako iliyoko Saud Arabia. Toa wamama wa Kenya kule na wadada ambao wako Saud Arabia tangia leo. Wakizidi endelea kuuawa, itapita inaonekana kwamba nyinyi serikali ya Kenya mnasaidiana na serikali ya Saud Arabia kuua hao watoto, na mtakuja kuchukuliwa hatua kali. Sawa, mengine nitaangaa kwenye next video. Merci. Queen wa amani ya Africa, Ev Helen. Dieu vous beneze.